Yesu asifiwe mtazamaji, nikukaribishe tena katika chaneli yetu ya YouTube Chumba cha Siri.
Amina, amina,
Tupo tena ndani ya chumba cha siri. Nikukaribishe sana uwe nasi mwanzo mwisho. Mwishoni hapo tunakuwa tuna maombi, kwa hiyo sipendi kuishia njiani. Tumkaribishe Roho Mtakatifu akawe mwalimu wetu, kiongozi wetu mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Yesu kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya baraka za uzima ambayo Mungu umetupatia. Asante kwa ajili ya kibali hiki uliotupa kuwepo ndani ya chumba cha siri tena. Nasi tuko tayari Bwana Yesu Kristo, tutumie jinsi ulivyokusudia siku ya leo. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya mtazamaji, na mimi namfunika pia kwa damu yako takatifu, akawe na utulivu kusikia hili neno ambalo naenda kuzungumza naye majira haya. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya kipindi chote hiki na kikabidhisha mikononi mwako Bwana Yesu Kristo. Uanze nasi, umalize nasi katika jina lako wewe Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
amina. Asante Irene, barikiwe.
Amina. Amina. Karibu sana mama.
Asante, Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Hongera na bidii ya kuwepo ndani ya chumba cha siri.
Amina, nashukuru na wewe pia, hongera sana
Amina. Ni sadaka pekee, sababu unatoka mbali, unatumia nauli, unaacha muda wako, mambo mengine kwa ajili
kabisa. Namwacha na kipenzi changu.
unamwacha kipenzi muda wote, haupo hapo, huko unaendelea kumtumikia Mungu.
Namwacha na kipenzi changu. Bwana, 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 hayo masaa ninayokuwa kwenye utumishi.
Ndio maana tunasema jamani, mtuwezeshe ndani ya chumba cha siri, sababu mama anatumia nauli. Saa zingine msipomwona chumba cha siri, na maana amekwama, hajaweza kufika kwa ajili hana nauli, bodaboda amekosa.
Ila Bwana nakwambia sio mchezo.
Amina. Barikiwa sana. Karibu.
Amina, amina. Asante Irene.
Ndiyo.
Tunamshukuru Mungu kwa kutujalia neema ya uzima. Bwana amekuwa mwema kwetu.
Amen.
Sina lugha mpya naweza kusema, lakini shukurani zangu nyingi ziende mbele za Mungu kwa sababu anatupenda watu wake.
Kabisa.
Irene, muda sio mrefu tulikuwa tunashare mambo, tukasema ni kama sio pendo la Mungu kwetu, sidhani kama kuna mtu angekuwa salama
Hamna. Ila Mungu anatutunza, anatulinda, anatupigania kwa sababu majaribu yapo.
sana sana sana.
Kama kuna kile kipindi tulichotoka kipindi cha nyuma tulisema majaribu yapo hasa kwa watumishi, kwa sababu shetani hapendi kuona huduma, yani cha kimungu kinaendelea.
Kuona vya kimungu vinasimama.
Kwa hiyo hakika tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wake mkubwa kabisa kwetu. Amen.
Kutoka Zaburi akasemaje? Asiyetutoa kuwa mawindo.
Katika meno yao. Kwa hiyo hajaruhusu kabisa.
Nashukuru sana. Ya tukandamizwe. Mimi kuna siku mtu aliniambia neno gumu. Of course mi sinaga tabia ya kushtuka Irene, sijui nimeumbwaje, nafikiri Mungu kuna nati aliziondoa kwenye maisha yangu. Sinaga tabia ya kushtuka. Yaani aliniambia neno gumu kiasi kwamba angeambiwa labda mtu mwingine nafikiri asingelala. Akaniambia, hivi wewe kwa nini uko hai mpaka leo?
Kanyoosha Kiswahili kabisa.
Kanyosha. Kwa nini uko hai mpaka leo? Sasa mimi nikatabasamu eti. Nikamwambia
Sasa yeye kwa nini ajiulizi kwa nini uko hiyo? Wewe unataka uondoke yabaki.
sasa no, yani kwa nini anaongea hivyo? Kuna mambo walikuwa wanafanya kwa ajili yangu, lakini wakashindwa kabisa kufanikiwa. Wakashindwa kabisa kufanikiwa.
Akaamua kutamkia wewe.
Kwa hiyo mwisho wa saa akasema, kwa nini uko hai mpaka leo?
Mimi nawaambiaga nakuaga na lugha moja hivi, nikamwambia kama unaweza kumuua Yesu, kiweza kumuua alafu utaniua na mimi.
Nikamwambia, na mimi nilimjibu hivyo. Nilimwambia siku ukifanikiwa kumkamata Yesu ukamfanya unavyoweza, na mimi utanipata.
Ukamuua basi unaweza kuua.
Kwa sababu mimi nilipo yuko mbele, nyuma, kulia na kushoto. Kwa hiyo sasa kama unanitafuta, anza na yeye.
Ulinzi kila mahali. Amina.
Aliniangalia, kwa hiyo alikuwa jepesi.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Ni ushuhuda huo sasa, kwa sababu tulikuwa tunamshukuru Mungu.
Irene, ya. Kwa hiyo lazima
Nikurudishe kwenye somo la leo. Na najua leo tunasoma jipya.
Yakobo.
Kufanya huduma Kenya, ukamkuta mama hajui kusoma Biblia, hajasoma.
Zambia, ilikuwa Zambia.
Ilikuwa Zambia. Lakini ukapata muda kuanza kurudi kama kufundisha kama mtoto wa chekechea.
We nilifundisha Irene
Unajua nilikusikiliza nikasema hakika Mungu ameweka huduma ndani yako.
kwa sababu yule
Ni kweli wewe ni mwalimu hakika, kwa sababu mpaka huyu mama akaanza kuunganisha maneno kusoma Biblia si kazi ndogo.
naka
Lakini pia yule mama alikuwa na bidii. Nikajiuliza ungekuwa hujaenda leo, ina maana singeweza kusoma mpaka leo.
yes, asingeweza kwa sababu wakati amina, asante, wakati nafundisha akasema, mama unafundisha vizuri.
Aisee, hongera sana. Ndio maana nawaambia watu wawezeshe chumba cha siri jamani. Watu wanaenda Zambia, wanaenda Kenya.
Akasema natamani Unajua mwanamke mwenzako kukwambia hajui kusoma ni kitu sio chepesi, eh?
Hivi na Rwanda ulienda?
Kwanza anaona utamwangaliaje. Wale wa kwetu wenzetu wa Zambia kule wana namna fulani, wanavaa vizuri, wanapendeza, mamishono ya wapi kapendeza, yuko vizuri, lakini hajui kusoma.
Aje.
Mpaka mtu anakwambia Irene, ujue kuna namna alivyokuona kwamba inawezekana huyu hawezi kunibeza, hawezi kufanyaje.
Kwa kweli. Umefumbua macho sasa. Yaani umeenda kama vile umeondoka kuondoa giza kwake.
Yaani kwa sababu mimi Irene, nikwambie furaha yangu. Mimi nilitafuta furaha duniani, sikuwahi kuipata. Lakini nilipokutana na neno, ndo furaha yangu huwa iko hapa. Sasa nikasema kama mimi furaha yangu iko hapa, huyu mama kwa nini simfundishe kusoma?
Yesu yuko ndani ya moyo. Anafanya tu kulisikia kwenye masikio ila haoni sasa.
Umeona, lakini kumbe ukiweza kulipitia mwenyewe lina raha yake. Nikasema huyu mama siwezi kuondoka.
Haya kabisa.
Alafu Mungu alivyokuwa mwaminifu. Sisi huduma yetu huwa sana sana siku 7 6, lakini tulipewa siku 10. Hivi unaona kama Mungu alikuwa amemtarget yule mama apokee kitu.
Mmependelewa kwa kweli.
Akaniambia pia uniombee, tutaenda Brussels, Ubelgiji huko siku na nini nini, ni wakimbizi. Lakini nimemwacha mimi anajua kusoma. Hebu nipe tano bwana. Nipe tano kwa ajili ya yule mama.
Hongera kwa kweli.
Asante.
Hongera sana.
Amina. Irene, somo letu la leo ni somo jipya. Linasema ujue mtazamo wa Mungu kutaka maombi kwa mwanadamu. Mungu anataka maombi kwa mwanadamu, mimi na wewe.
Ujue mtazamaji unaelewa kweli
Mtazamo wa Mungu. Kwa nini anataka maombi kwangu mimi na wewe au kwa the whole world? Kwa nini anataka maombi?
Wanataka maombi, niombe sasa. Anataka nimuombe yeye.
Kwa hiyo ujue mtazamo wa Mungu. Kwa nini Mungu anataka maombi?
Somo la moto ilimjiandae kwa maswali.
Kila aliyeitikisa dunia alikuwa muombaji. Fuatilia Irene, peruzi. Kila aliyeitikisa dunia alikuwa muombaji. Hilo lijue. Unakubaliana na mimi?
Nakubaliana na wewe.
Amina.
Wewe ni mwalimu Mwanafunzi labda anatakiwa usikie mwalimu, kwa msikia hutaelewa.
Kwenye maombi kuna siri. Kwenye maombi Irene kuna siri, kuna siri kubwa kwenye maombi.
sana.
Na watu tukitafuta kukaa vizuri kwenye hili eneo, kuna vitu vingi tutavifikia.
Hapo nakubaliana na wewe kabisa 100%.
Last time tulikuwa na kipindi kinachosema mwanamke muombaji.
Ndio.
Tukasema ili uwe na furaha, amani na utulivu, kuna mambo lazima uwe nayo.
Kabisa.
Tukaulizana swali, hivi mwanamke anayeomba anaweza akajikuta ameraruka asubuhi, mchana, jioni, yuko kama kichaa? Haiwezekani.
Huwezi kuraruka.
Unaweza kumkuta mwanamke anayeomba akakosa furaha, akakosa amani, akakosa utulivu.
Yaani kama ni furaha, ni amani, utulivu, Kabisa, huwezi kudumu navyo.
Ni jambo la sekunde.
Lazima uviachilie.
Kwa sababu neno linakuongoza, maombi yanakupeleka sehemu husika. Si ndio?
Kabisa.
Tuwe waombaji.
Kabisa.
Mungu anataka maombi, tujue mtazamo wa Mungu kutaka maombi. Irene, kuna watu leo tunaomba chini ya kiwango. Mungu ana namna, unajua hata unavyopika chakula kuna namna ukiona sasa hii ladha kweli yenyewe. Hata maombi yako hivi.
Kabisa.
Hivi kuomba chini ya kiwango silipo hilo jambo?
Sana.
Na kwa nini tunaomba chini ya kiwango?
Lipo.
Uelewa au?
Inategemea sasa, kwa sababu mimi nasemaje, bidii.
Bidii.
Yaani bidii na kufanya
Vya kimungu.
Yaani bidii ya yaani kuwa na bidii ya kimungu sasa. Sio bidii katika hali ya kukimbia au katika hali ya kufanyaje, ni bidii ya kimungu kwa sababu kama huna bidii utaongezekaje kiwango cha kuomba?
Sio rahisi, sio rahisi.
Yaani huwezi kuongezeka.
Sio rahisi, sio rahisi.
Lakini kama una bidii wewe ya kutafuta uso wa Mungu, ni lazima uongezeke, naamini. Kwa sababu utasoma neno, utaomba. Yaani kama kwenye kipindi
Na utaomba yale maombi pashari, utaomba, utazama, utaingia,
unafukua, unachambua kimoja baada ya kingine.
fukua, unafukua, Unaliombea, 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 mwisho wa saa unaona limekaa sawa, mambo yanaenda. Lakini hebu nikuulize swali, si zuri sana. Nataka, kuna watu hawa Waganda wanaita walokole, Mganda anaita walokole, watu waliookoka Mganda anaita walokole. Kuna namna fulani huwa wako nayo watu hawa waliookoka. Watu waliookoka kuna eneo ukiwaangalia ama kuna hali fulani wako nazo hivi, sijui sasa mimi ninavyowaona na wewe ndio unavyowaona, huwa unawaelewa fulani. Yaani tuna walokole, tuna namna fulani hatuombi mpaka kwenye kile kiwango ambacho Mungu anataka.
Sijajua unamaanisha nini pale, lakini tunarudi mara nyingi kwenye kueleweshwa ama kwenye kufundishwa neno vizuri pale kunakuwa kumepungua.
Hebu wewe sema, naweza nikajikuta labda napata kitu kwako.
Kumekuwa labda kumezidi kwenye kusifu na kuabudu na kuomba maombi kwa muda mrefu, kulia pale. Sasa kumbe hilo pande vizuri kiroho, unataka yani ulishwe neno, yani uelewe humo kwenye Biblia. Ndipo unapoomba maombi yako lazima yawe ya kiwango, kwa sababu unajua kwamba unaomba nini. Lakini kama hujachambua vizuri, hujaelewa, hujasimama vizuri katika andiko, hutaelewa pale unachokiomba ni kitu gani.
Sio rahisi.
Mwisho wa siku sio nisemeje, utabaki kupiga kelele kwa sababu tuna kipindi.
Ndo yani alafu utaomba chini ya kiwango. Ndo ninapokuja unasema sisi watu tuliokoka tuna namna fulani ya kuomba chini ya kiwango, hatujafika kwenye pitch. Sasa tunafanyaje Irene tufike kwenye pitch sisi watu tuliookoka?
Bado narudi kuzungumza pale kama nilivyosema pale mwanzo, bidii.
Bidii.
Weka bidii kwenye neno, weka bidii kutafuta uso wa Mungu.
Okay.
Usiweke bidii kwenye sio nisemeje. Yaani kuna vitu ambavyo unaweza ukavibeba ambavyo vile vitu umeacha msingi wake. Yaani kwa mfano hivyo, ndio una siku unaimba sana, yani nini sijui nini, yani unahamasisha jamani, ombeni leo tunabomoa hiki, leo nini. Ndio maana unaweza kujikuta katika ulimwengu huu, yani dunia tuseme kama vile mkononi kupitia simu zetu vitu. Kuna kipengele nilikiona watu wanafanya maombi, wamepewa panga za mkononi, wao wanamkata shetani. Nikasema huyu mtu ukienda kumuuliza haya maombi anayofanya kumkata shetani kushikilia panga, amechukua andiko wapi niliomuelekeza sasa shika panga?
Ashike upanga.
Hana andiko.
Angekuwa na andiko, angekuwa na upanga wa roho.
Huo muda wa panga saa ngapi? Wewe unahangaika hangaika na panga, tunahangaika tu rohoni. Sasa wewe mwilini vipi tena huko? Utakatwa mguu bure ukashindwa hata kurudi nyumbani.
Na mnaweza mkajikuta nyewe wenyewe hapo mnakatana bila kujua.
Mkaanza kujikatana. Pepo linaweza likaamka hapo, ukakatwa.
Irene, Irene, Mungu atusaidie.
Sababu si wote tena kama mko salama pale. Katika eneo la maombi unaweza kujikuta kuna mtu kuna roho ilimvaa. Sasa wenyewe mnakata kwa panga. Sasa hapo si mwilini hapo sasa.
Mwilini, mwilini.
Sisi tunazungumzia rohoni, umba. Sasa huyo ukimuuliza ndiyo hebu niambie mtumishi, wewe panga huo uliobeba huu, hebu niambie andiko liko wapi? Wewe unaniambia umeshika Biblia, unasema baba, umeniambia kwenye andiko lako, umeniambia kwenye hapa. Panga zipo humu mbona?
Ziko.
Uniambia Isaya 27 mstari wa kwanza. Chukua ule panga. Kama ni huyu joka kati Mungu unamuona, chinja hizo roho, chinja, si katika hali ya mwili.
Nafyekelea mbali, nafyeka kwa jina la Yesu.
Amekaa pale anakuangalia.
Ulivyo na upanga wako umeushikilia, una ya wewe uko mwilini, una sasa unapiga mchanga, si unafyeka hewa.
Anakucheka sasa kwa sababu ni roho yeye. Kama yeye anakutazama unavyohangaika. Tumia nguvu ya mwili ukienda
Mungu atusaidie Irene.
mara ukashindwa hata kupika chakula cha watoto nyumbani, umechoka na wewe upanga wako unafyeka hewa.
Watu tuliookoka Irene, kuna hali tuko nazo, tunaomba chini ya kiwango.
Mungu atusaidie
Mungu atusaidie tutoke hapo. Narudia tena, tufike kwenye pitch ile ambayo Mungu ametaka tufike.
kabisa. Basi karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ana kusudi na mwanadamu. Mungu ana mpango na mwanadamu. Unajua kusudi na mpango ni vitu viwili tofauti.
Sijajua nieleweshe wewe mwalimu sasa.
Mpango uko ndani ya kusudi,
Mpango uko ndani?
ya kusudi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mungu ana kusudi na mwanadamu, ana mpango na mwanadamu. Kwa hiyo ukijua kusudi la Mungu kwako, mpango wako wote utaenda sawa. Nikupe ka mfano kadogo au si ka ushuhuda kadogo.
Ndiyo.
Mimi kuna siku nilikaa na Mungu kwa utulivu sana, masaa zaidi ya 3, 4, 5. Nikawa namuuliza Mungu, mimi hujanileta duniani niwe hivi nilivyo, kuna chako umeniitia, naomba kukijua.
Kabisa.
Bwana akaniambia, alinijibu kwa namna fulani, nilisema silali mpaka leo.
Ndio nampendaga Yesu. Nampendaga Yesu kwa sababu unapomuuliza swali atakujibu.
Alinijibu. Na alivyonijibu nikajikuta hilo jambo nalifanyia kazi. Nalifanyia. Kwa maana nilimuuliza Mungu, mimi ni nani kwenye ufalme wako? Mungu aliniambia wewe ni mwalimu. Na nikamwambia sasa niko tayari kufanya kazi yako. Na ile mimi naweza nikaenda sehemu watu utasikia, alafu mimi yani na namna fulani ambayo sijui watu wanaonaje. Utasikia mwalimu, hata nikifika sehemu gani utasikia mwalimu, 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 mwalimu. Kwa hiyo nikasema kwa hiyo huu walimu Mungu basi aliuweka ndani na pia kama vile kauweka nje. Naona.
Kabisa.
Basi sasa katika huduma yangu ya kufundisha, mpango wa Mungu unadhihirika. Ina maana mimi kwenye kusudi, unanielewa vizuri? Kwenye kusudi mpango wa Mungu unadhihirika. Kwa sababu nitakapoenda sehemu kufundisha nikarudi, ina maana mpango alionao Mungu kwangu Ni mimi nikue kiuchumi, nikue kinini.
Kabisa.
Kwa maana hiyo kule nitakuwa nimetoka vizuri tayari, nimeishi, naeleweka vizuri tayari, nimeishi kusudi la Mungu kwa sababu mpango umekaa vizuri.
Nakuelewa.
Kama amenipa mimi cha kufanya, ina maana nitakachokifanya huku kitanifanya mimi niishi kwenye kusudi lake.
Amen. Amen.
Naeleweka vizuri?
Unaelewa.
Naeleweka. Kwa hiyo Irene, kusudi limebeba mpango. Bwana asifiwe.
Amina.
Naomba unisomee andiko linatoka kitabu cha Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili 7:14. Ndo andiko letu la ujue mtazamo wa Mungu kutaka maombi kwa mwanadamu awaye yote. Mpango wa Mungu kutaka maombi kwa mwanadamu. Hebu nisomee hiyo Nyakati.
Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Mstari mmoja.
Yeah.
Mungu anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitazisikia toka mbinguni.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Watajinyenyekesha.
Tuanze na kujinyenyekesha. Irene, mtumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Leo roho ya unyenyekevu ipo kwa watumishi au kwa watu wa Mungu, kama Mungu anavyosema ikiwa watu wangu. Ina maana kama anatuambia hivyo, hatuna unyenyekevu.
Na unyenyekevu.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Naelewa eh? Ina maana hatujanyenyekea.
Hatujanyenyekea.
Kunyenyekea ni kutii, Irene, si ndio?
Ndio.
Hatujatii. Kunyenyekea ni kujifunza mambo, hatujajifunza. Kwa hiyo hapo tunaambiwa watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Kwa hiyo tunahitaji kusimama kwenye hicho kitu.
Watanyenyekeza.
Roho ya unyenyekevu iumbike kwenye maisha yetu.
Iwepo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaenda, anasema na kuomba.
Ndio.
Hebu rudia tena hilo andiko. Pole mtumishi.
Wewe na amani.
Amen.
Nirudie tena mwanzoni. Nasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuniita.
Anza tu twende. Simama kwanza hapo. Hawa watu wakijinyenyekesha na kuomba, ina maana hili ni hawa watu wakiwa waombaji. Unapoomba unatafuta majibu toka kwa Mungu. Maana unapoomba Irene, kuna ajenda uko nayo.
Ndio.
Au uombi tu ili mradi.
Hapana.
Unaomba kama unasema, Baba, niko mbele zako naomba uiponye Kongo. Niko mbele zako naomba uiangalie Gaza. Niko mbele zako naomba uitazame Rwanda. Niko mbele zako naomba uitazame Tanzania. Yaani unajua kwamba Mungu lazima ataachilia nini? Majibu.
Majibu.
Sasa hawa watu walioitwa kwa jina la Mungu wakijinyenyekesha, wakiomba na kumtafuta.
Ndio.
Hebu soma vizuri nisije nikapotea.
Na kuomba, asema na kunitafuta uso.
Na Mungu anataka tutafute uso wake. Kutafuta uso wake, Irene, unaweza kujua maana yake? Kutafuta uso. Mungu anaposema na kunitafuta uso, Mungu anamaanisha nini?
Kutafuta uso, yani ni kutafuta nguvu ya Mungu, mimi ninavyoelewa.
Nguvu ya Mungu. Au mabadiliko kwa maneno mengine.
Yaani kwa hiyo nitakuwa tujinyenyekeshe, tutafute uso wa Mungu.
Au naongezea mabadiliko.
Hayo mabadiliko.
Irene, watu wa Mungu leo, yani hili andiko lina uzito.
Na sana.
Lina uzito fulani, yani ukiliangalia unaweza usilielewe, lakini lina uzito. Kutafuta uso wa Mungu ni mabadiliko. Irene, leo maisha niliyokuwa nayo mwaka jana hayatakiwi yawe na mimi leo mwaka huu. Lazima nibadilike, lazima nikue kiroho, ni utafute uso wa Mungu kwa kumaanisha niwe na mabadiliko, sio msengenyaji toka nazaliwa mpaka naingia kaburini. No, lazima vitu vingine vikuondoke.
Kabisa.
Huku ndo kuutafuta uso, lazima tuwe na mabadiliko. Juzi ulikuwa unaomba sekunde 10, lakini leo hebu omba nusu dakika. Hivyo hivyo kidogo kidogo kidogo. Lazima tuwe na mabadiliko, si ndio?
Unajikuta uko ndani ya nusu saa.
Lazima tuwe na nini? Mabadiliko. Ndio hili andiko tunaambiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo Mungu anasema na kuziacha njia zao mbaya tena.
Kabisa.
Mungu anajua kuna manjia mabaya tuko nayo Irene, hayampendezi, hatukuzi wala kuinuliwa.
Kabisa.
Lakini leo tumezing'ang'ania. Watu leo tulikuwa na somo la msamaha nafikiri miezi kadhaa imepita. Irene, watu hatutaki kuachilia. Hapa Mungu anasema na kuacha njia zao mbaya. Njia mbaya ni mambo mengine kama haya.
Mambo mabaya.
Mambo mabaya. Kwa Anasema nitafanya nini?
Ambayo hampendezi Mungu, na maana
Hebu malizia hapo. Ina maana kuacha njia mbaya, Irene, ni kugeuka.
Sema na kuziacha njia zao mbaya, basi nitazisikia toka mbinguni na kuyasamehe dhambi zao.
Zao mbaya. Haya. Sisi tutake nini sasa?
Dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Yeah. Basi hata asiponye nchi, aponye familia yangu. Aponye familia yako, aponye familia ya yule, ya yule, mwisho sasa aponye Tanzania, aponye dunia. Bado hatujanyenyekea, bado hatujaomba, bado hatujautafuta uso, bado hatujaacha njia mbaya. Haya mambo tukiyaacha, Mungu yuko tayari kufanya jambo kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Yuko tayari kutuhudumia. Ndio maana leo maombi yetu hayajibiwi. Yaani Mungu amegeuka.
Anakuangalia anakuta bado uko kwenye njia mbaya.
Niko kwenye yule dada alichonifanyia, sitakaa nimsamee mpaka kufa. Na unagonga kabisa, sitakaa nimsamee mpaka wewe umekuwa Mungu, wewe usisamee. Mungu mwenyewe anatusamee.
Ndio hapo sasa.
Leo wewe inakuwaje usisamee? Ah, Irene amejifungia mlango.
Amejifungia mlango pasipo mwenyewe kujua.
Tunamsaidiaje mtu wa hivi? Mungu akutane naye
Kabisa, kwa sababu sasa Mungu mwenyewe anasema kwenye maandiko na anatuambia wazi kabisa. Ndio maana anasema tunapoenda kuongea na yule ambaye amekwazika, ndio maana ametupa kama tahadhari, akasema nasi tuangalie tusije tukafanyaje?
Msije ni Wagalatia eh? Anasema angalieni msije mkafanyaje?
Mkajikuta na nyie si mmefanyaje pale?
Kuna neno hapo amelisema.
Kwa hiyo sasa kumbe anakuwa tuwe makini katika ile eneo.
Lakini watu wengi ile eneo tunaogopa kuambizana ukweli. Na Irene, tusipoambizana ukweli hatutatoboa. Na mtu akija kukuambia ukweli, Irene, mpokee, anakupenda.
Kabisa.
Anakupenda. Lazima tukubali kuambizana ukweli. Irene, watu wa Mungu tunaomba mahitaji, hatuombi kusudi. Unalijua hiyo? Tunaomba mahitaji. Baba naomba hela kwa ajili ya hiki. Hatuombi. Omba kusudi. Kusudi likija mahitaji yote yako humo.
Yanakuja.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hebu soma Yeremia 29. Nipata?
Yeremia
29. Irene, ukiomba kusudi, Mungu analeta vyote.
Yeremia 29 ngapi?
29, 12 hadi 13.
Amina. Neno la Mungu linazungumza katika Yeremia sura ya 29 mstari wa 12 hadi 13, nasema nanyi mtaita, mtakwenda na kuniomba.
Hebu samahani, naomba niongezee sauti alafu
Nami niongeze sauti kwenye
niongezee sauti.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Amina.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Nipe tano. Andiko tu. Nahitaji kuongezea kitu hapa.
Hapo limejieleza kabisa.
Nisaidie kurudia ili nisiongezee, nisaidie kurudia.
Neno la Mungu kutoka Yeremia 29 mstari wa 12 hadi 13. Nanyi mtaniita, mtakwenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Nanyi mtaniita. Ina maana mpaka hata sasa hatujafanya chochote, lakini tutakapofanya Mungu wetu yuko tayari kufanya kwa ajili yetu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Irene, maombi yanamsukuma Mungu kuharibu mipango ya uharibifu kwenye maisha yetu. Maombi yako yanamfanya, yani jinsi unavyoomba Mungu anaona no, mwanangu Irene hapa, hiki kiambaza lazima nikiondoe, au hivi viti vya enzi vya shetani lazima nifanye nini? Si unajua kuna viti vya enzi vya shetani Sema lazima nihangaike navyo nihakikishe nimevibo, kwa sababu anaona namna gani. Lakini leo huu uombaji wa kistaarabu, huu wa pashari, huu wa hivi, tuna maombi, tuna makongamano, lakini hatuombi, hatufanyi nini. Hivi unalionaje hili nalo? Usicheke. Usicheke, sitaki ucheke leo. Leo sitaki ucheke.
Nacheka kwa sababu unapoongelea yani umetafakarisha kunipeleka mahali fulani. Kwa hiyo sasa nikawa natafakari, naona kama sio ulikuwa unamuona huyo mtu, alafu ndipo unaanza kusema hapo. Kwa hiyo kwa kweli Mungu atusaidie tuwe nyenyekevu kama neno Mungu anavyozungumza. Ukiwa mnyenyekevu utaomba kwa kumaanisha. Ila sasa kama ukienda na wewe umesindikiza waombaji, basi wenzio wataomba, wewe utabaki kuonyesha nguo, kuonyesha kiatu, kuonyesha jinsi ulikuwa umejipamba wewe hapo, na wewe uko kwenye maombi.
Wataomba, wewe utabaki maombi, maombi, makeup.
Kwa hiyo Mungu atusaidie tutoke kwenye ile hali.
Irene, maombi ni madogo tulionayo, hayamsababishi Mungu kuachilia nguvu. Hebu soma Ufunuo 2:13.
Kazi wewe unaye mtazamaji, hivi unaelewa hili somo? Somo la moto, Ufunuo 3
2:13.
mstari mmoja tu lakini.
Yeah.
Na Mungu anasema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu hata katika siku za Antipa. Ni kweli hapo? Shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani.
Anasema napajua mahali ukaapo, pa kiti cha enzi cha nani? Cha Shetani. Kwa hiyo Mungu anapajua. Sasa anachotaka wewe uombe, na usiombe chini ya kiwango, omba juu ya, ili utoke hapo.
Kabisa.
Lakini leo hatuko tayari kuomba kwa staili hiyo ambayo Mungu anataka. Ndio maana leo hili ni mambo mengi hayaendi, maombi ni madogo.
Mungu atusaidie.
Siku moja nilikutanaga na jambo moja zito liliniumiza moyo. Nafikiri nishawahi kuisema lakini acha niirudie. Nikatafuta wamama. Nikasema jamani, kuna jambo mimi linaniumiza. Liko tena alikuwa la nchini. Yaani mimi Irene mimi nakuaga na kielele.
Sogea ndo kusikia neno hiyo, kutenda neno.
Eti shika neno, tenda neno.
Neno la Mungu lina Sawa, twende.
Sasa nikawa nawaangalia, kuna kipindi mabinti Nigeria walikamatwa na Boko Haram. Unajua mimi nilifanya watoto wangu ndo wako kule. Watoto wangu wa kike niliwafanya ndo wako kule.
Yaani ukahisi.
Ndo wamekutana na hiyo, wako shuleni wamechukuliwa haya.
Wewe ndo mama sasa.
Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Nikasema Mungu, mbona nasikia situlii. Irene, situlii. Nilichofanya nikatafuta wamama. Nikamwambia sasa, wakati naomba nikapewa jambo na Mungu kwamba yani simu. Unajua hizi simu nazo wakati mwingine si njema. Kwamba simu yani kama tuzitupe kule. Tumlingane Mungu.
Usipotezee muda.
Simu tuzitupe tumlingane Mungu. Nikatafuta wamama ambao Irene, hakuna mama hata huyu aliyekubali kuweka simu yake pembeni. Mimi Irene nilichukua simu yangu nilitupa juu ya kabati kule. Tupa juu, na niliitupa kweli, yani nilifanya twi juu ya kabati ikaenda. Niliingia kwenye maombi mpaka ule mzigo uliposhuka. Ni wamama wote hakuna aliyekubali kuacha simu yake, na wote kila mmoja alitoa sababu zake.
Mwambia, nimemwacha mtoto wangu naweza kapigiwa, kwa kuna sini nini? Mume wangu atanitafuta.
Kama ulikuwepo. Kama ulikuwepo. Nikasema wakati hizi simu hazijakuwepo hatukufanya hayo mambo. Nikasema no, kumbe watu tumekuwa na maisha yetu sana kuliko Mungu aliyetupa maisha.
Simu mara nyingi kwenye maombi na kutoa uwepo.
Iliniumiza. Kumbe Irene, mimi niliomba ile simu niliichukua saa 1 jioni, toka asubuhi saa 1 jioni.
Jioni.
Basi tena nilivyomaliza nikaendelea na shughuli zangu, nikawa nimesahau hata kama niliomba. Irene, ndani ya wiki nilipata taarifa mabinti 200 wamepatikana.
Napatikana.
Nikasema Mungu unasikia.
Nashukuru wewe Mungu.
Sasa haya ni mmoja. Je, tungeungana wote?
Kuna kitu kinafanyika kwa sababu katika ulimwengu wa roho jeshi la Mungu.
Kwa sababu tumeambiwa wawili ni wana namna fulani ambayo Wanaweza wakapeleka jambo, wakasukuma jambo, tungeunga watu 200, wanafunzi 200.
Kabisa. Kwa hiyo Mungu anachosema tu anatakiwa tuwe na utii, tutie.
Mambo mengine yatatuondoa kwenye manani ya Mungu, sijui simu, sijui nina vipande, sijui nina Mungu atusaidie. Irene, tuendelee.
Yeye nimekuachia leo kuchunga muda wewe hapa.
Irene, tuombe, tusiombe chini ya kiwango. Hii kuomba chini ya kiwango inatufanya Mungu asi
Leo sasa itabidi tuombee, ufanye maombi kutuombea. Tusiombe maombi ya
below standard, chini ya kiwango. Tusiombe maombi hayo.
tusaidie. Amina, karibu.
Unataka niombe mimi leo?
Leo tuombe.
Kama uombe wewe. Kama uombe wewe. Sauti yangu si nzuri. Simesikia muda wote nafanya.
Amina. Kwa hiyo tumuombe Mungu, tusiombe maombi ya kumtania tania.
Yeah.
Tuombe maombi ya kumaanisha.
Pashari, tumaanishe. Na tukimaanisha tutaona mambo yanafanyika, Irene.
Amina. Basi tuende mbele za Mungu. Wewe mtazamaji ambao unajua unaomba maombi yako chini ya kiwango kama mama alivyotufundisha leo, ni wakati huu sasa wa kutengeneza, ni wakati wa kumwambia Mungu nijaze kwa upya. Ni wakati huu ambaye Mungu anatusikia. Mungu anasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya, ni Baba tukuze ndani ya Mwana. Amesisitiza tena kwenye mstari wa 10 anasema ombeni lolote. Kwa hiyo sasa atakuwa tuombe ili ukue kiroho, ukue kiimani. Unajua kukua kiroho na kiimani ni lazima viende pamoja.
Ni yani ni kulwa na doto.
Ehe. Kwa hiyo sasa tunakuwaje pasipo kuweka bidii kumuomba huyu?
Sio rahisi.
Ama mimi labda nina njaa, una chakula nimekishikilia, natamani kula, nisipoomba utanipaje?
Sio rahisi.
Huwezi kunipa. Kwa hiyo lazima niombe.
Unataka kuingia ndani, nisipokuja getini kukufungulia, utaingiaje?
Siwezi kuingia. Kwa hiyo Yesu lazima atusikilize katika eneo hili.
Kuna vitu ambavyo lazima tutumie hata vya kimwili kufanya vya kiroho.
Amina. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele zako leo Mungu. Ni somo ambalo hakika umezungumza na sisi sana sana sana. Umetupekua Mungu katika hali ya kuomba, katika hali ya kukua kiroho. Nasi tumekuja kwako Mungu tukikirini hakika Mungu hatuna utulivu yamkini, kuwa na bidii kutafuta uso wako, kuwa na bidii katika eneo la maombi, kuwa na bidii kukusikiliza wewe Bwana. Ninaomba toba, uturehemu Yesu katika eneo lile Mungu. Utufundishe kuomba Mungu, tusaidie tukajua kuomba. Tusaidie Mungu tuombe kwa mzigo mbele zako. Tusaidie Bwana tunavyoomba tuombe kwa kumaanisha. Tusaidie Bwana Yesu Kristo tukue kiroho, tupe imani, tusaidie Bwana. Tujaze imani kwa upya, tukikuamini wewe Bwana kwa upya, tukikuamini hakika Mungu unatenda. Tukiamini hakika, tukiita ama tukiomba lolote Mungu unafanya. Yesu asante kwa sababu Yesu uko mahali hapa. Tunatubu, ni kweli Mungu, yamkini muda wa kuomba tumeubinya sana. Muda wa kuomba tumekuwa hatuna, lakini mambo mengi Yesu tunayafanya kidunia, muda tunayo. Yesu tunatubu tukiomba rehema kwa ajili ya hili. Utusamee Bwana, tutakase, tuoshe kwa damu yako takatifu, damu yako yenye mamlaka Yesu kapata kunyunyuzika juu yetu Bwana. Nafsi zetu ziko wapi? Nafsi zetu zimebanwa wapi? Nafsi zetu zimebebwa na dunia. Yesu tusaidie, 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 nafsi zetu zirudi kwako. Tusaidie tukapate Mungu wa mbinguni upate kutumiliki, utumiliki wewe Bwana, dunia isitumiliki. Katika jina lako wewe Bwana, tunakataa uharibifu wote ule, tunakataa upinzani katika eneo la kuomba, tunakataa upinzani katika eneo la kukua kiroho, tunakataa upinzani katika eneo la kusoma mafundisho yako ama kusoma neno. Yesu tusaidie, utuhurumie Bwana. Bwana Yesu, tupe ongezeko katika eneo la maombi, tupe ongezeko katika eneo la maombi Bwana. Kuna huyu ameanguka akiomba, anasema maneno hayaoni, maneno yanaisha kwenye kinywa chake, maneno yanapotea, anashindwa kuomba. Mjaze tena kwa upya, mjaze Roho yako Mtakatifu tena kwa upya Bwana, mjaze Yesu kwa upya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Tupe utulivu katika eneo la maombi. Wakati mwingine Mungu wa rehema, tunavyoomba vitu vingi, sauti nyingi za kidunia, kelele nyingi, tunashindwa kuwa na utulivu mbele zako. Tunaomba huo utulivu, tunaomba huo utulivu, tusaidie.
Katika jina la Yesu, Yesu tushinde.
Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai, utusaidie Bwana. Tuko tayari pia utusaidie, tuko tayari tufinyange kwa upya katika eneo hili, tuko tayari Yesu tusaidie juu ya hili.
Katika jina la Yesu. Ni mwaminifu. Katika jina la Yesu.
Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba, nikiamini hakika uko mahali hapa Yesu na Sikia haya maombi yetu katika jina lako e Baba wa mbinguni, tunaamini Yesu umesikia, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti iliyo hai tunaomba tukiamini, amen.
Katika jina la Yesu. Asante Mungu Kusudi lako, ukitenda sawasawa na mapenzi yako, ukitenda sawasawa na neema yako, ukitenda sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe mno.
Amina. Barikiwa,
Hongera kwa maombi mazuri.
barikiwa. Asante pia kwa somo zuri sana sana ambalo linatuamsha kweli kiroho, kwa sababu tuna mali tunajisahau.
Amen. Yeah, tunajisahau.
Tusijisahau,
Mungu atusaidie
uwe kwenye nyakati ngumu, nyakati nzuri, lazima tuwe na bidii mbele za Bwana.
zote. Tafuta uso wa Mungu, tafuta uso wa Mungu.
Amina.
Amina.
Asante mtazamaji, nikushukuru sana sana kwa ajili ya muda wako. Ninaamini ulikuwa pamoja nasi mwanzo mwisho. Niendelee kukualika katika chumba cha siri. Nikuombe uendelee kumwalika pia na jirani yako katika chumba cha siri. Nikuombe pia usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare, usisahau kufanya vile ambavyo tunakukumbusha kila siku. Lakini pia nikuombe usisahau pia kusapoti
Huduma,
ama si Kiswahili cha namna gani?
kuwezesha, kusupport.
Kuwezesha huduma, kusupport.
Mimi napendaga kidhungu kusupport. Yeah.
Mungu akubariki na mimi nimesikia. Amen. Asante mtumishi uliko nyuma ya kamera. Mungu akubariki sana.
Abarikiwe sana kwa jina la Yesu.
Amen.